Vyangu ukiniambia nitaje comedians ambao wanafanya fresh sana kwa kipindi hiki hapa, basi hauwezi ukaacha kumtaja CLAM VEVO. So mwana amekuwa anafanya poa sana kwenye upande wa comedy, pia kwenye upande wa uigizaji. So right now naona kuna bonge moja la movie ambalo wanapita nalo ya The Best Friend, imeonekana kuwa na mapokezi makubwa sana. So mwana like funny anatisha, apewe maua yake kwa hilo. Lakini kuna baadhi ya makosa au unaweza nikasema ni mapungufu fulani ambayo yanajitokeza wakati wa uandaaji au katika kazi zao hizo ambazo wanazifanya, ambavyo sidhani kwa level aliyofikia CLAM VEVO hii makosa hayo kuwepo. So kuna namna fulani hivi yanaweza yakaepukika kama so yeye au director wanaweza kakaa wakavifuatilia hivi vitu then wakawekea mkazo, then kesho na kesho kutwa kazi zao zifike mbali zaidi na iwakilishe vyema nchi yetu ya Tanzania. So kosa namba moja ambalo nimeliona kwenye kipande cha pili ilikuwa ni pale Dude amecheza kama mbunge kwenye hii movie, lakini kuna sehemu hapo kama unavyoona ameact kama mbunge lakini yuko peke yake. Yani tunajua msafara wa mbunge always unakuwa na watu si chini ya watu 8. Yani inabidi awe na watu wengi, na ukizingatia ilikuwa ni maeneo ya polini afu ni ameenda kama shughuli ya kikazi. So like next time kama Dude atacheza sehemu pate hizi kama mbunge, acheze aonyeshe ule reality kwamba ni mbunge, yasi anakuwa na msafara, the way anavyofanya conversation na hao wananchi wake, kunakuwa na watu. Mbunge aweze akawa anahutubia watu wako wawili au anaenda anasolve mgogoro wa watu wawili au watatu, na sio ofisini, ni nje ya ofisi. Like mwana kuna namna amekosea hapo. Next time nadhani inaweza ikawa tofauti kama ataifuatilia hivi vitu na akaenda akavitilia mkazo. Kitu kingine ambacho mwana ameenda amekikosea au naweza nikasema ni mapungufu ambayo wameonyesha ni kushow reality, kuonyesha uhalisia wa kile ambacho wanataka wakimaanishe. Kuna wakati script sawa ilivyoandikwa, naona ilikuwa inaonyesha kwamba pana emotion fulani hivi ya huzuni ama ionyeshe kwamba kuna sadness fulani, lakini wanapokuja kuipresent kwenye kuact kwenye mfumo kuiweka kwenye filamu, like waigizaji hawaonyeshi huo serious. Kwa mfano pale wakati mwana alikuwa anaimba, kuna namna anaimba kitu ambacho ni sensitive, na yeye kweli pale anaigiza kama anaimba kwa huzuni, lakini audience hawapokei kwa huzuni ile. Yani unaona kabisa kwamba huyu ni mtu amemezeshwa script, bwana wewe hapa angalia kama unahuzunika, lakini yeye ile kuonyesha sasa ule huzuni wa uhalisia inashindikana. So kitu kingine ambacho nimeona kabisa hapa mwana amezingua ama kuna mapungufu fulani hivi wanayakosea ni kwenye kile kipande cha wanafunzi. Like wanafunzi hawaonyeshi ile kwamba huyu bwana ni mtu anaigiza, na hisi kama tu alienda pale shuleni bwana, kwenye ile shule ambayo wameigizia tu akasema wewe na wewe au nyewe mnaojitahidi kuigiza njooni tufanye hii kazi. Like sio watu ambao wana switi kwenye hichi kipande cha kuigiza, yani hawana hiyo talanta ya uigizaji. That's why kuna baadhi ya vitu unaviona sio kabisa unaweza kusema huyu ni director professional au msanii mkubwa amefanya nao kazi watu kama hao hapa. Tunajua wenzetu huko ukisema unafanya kazi na msanii mkubwa inabidi uwe kweli una kitu fulani hivi cha kupresent ili usije ukaharibu kazi yake. So like hao wanafunzi mimi vyangu naweza nikasema wameonyesha dosari fulani hivi, sio yani hawajaonyesha ile character ya uigizaji kama wanafunzi, kurepresent kama wanafunzi. Like huenda hatuwezi jua, labda kwa vile ni kazi ya comedy ama, lakini mimi naona kama ni serious movie fulani hivi, ilibidi kuwe na serious fulani hivi. Kuna baadhi ya vitu vya kuviongeza. Nowadays wameshakuwa international kama tunavyoona kina Kicheche saizi na wapo huko Uganda, wanaenda huko Kongo, kumradhi, wanaenda Kongo, wanaenda Rwanda, wakina Ndalo nowadays wanamiliki magari. So like comedy industry ya comedy imekuwa inalipa sana. So tutilie nguvu then na sisi tuje tu present vitu vyetu mambele kama tunavyoona Nigeria nowadays wameweka serious mkubwa sana kwenye hiki kitu. So mimi yangu ni hayo hapo. So kwa ambaye umesubscribe umetisha sana, kwa ambaye bado hujasubscribe unaweza ukafanya hivyo then ukawa sehemu kubwa ya familia yetu ya Msema Kweli Media. So wananitaga Macha Mbeya Kid all the way from Msema Kweli Media. Allah.